Naam, ikiwa ni Novemba 23 bado tunaendelea kuizungumza michezo kwa pamoja. Karibu sana. Leo tukiripoti eneo hapa la Karume, tumekuja kushuhudia hamasa za mashabiki na wanachama wa Young Africans. Siku hii ya leo wanakutana hapa maeneo ya Karume kuja kukiwasha. Wenyewe wanakuambia wameianza safari yao kuelekea mchezo wao mkubwa wa Disemba 2 mwaka huu 2023 dhidi ya Al Ahly. Ni ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua yao ya makundi. Namna gani ambavyo mashabiki wamejiandaa na wana yapi ya kutuelezea? Tumekuja kuangalia siku hii ya leo hapa wana lipi la kutuambia na wamejiandaa kwa namna gani haswa. Na kama tunavyoweza kutazama hali ilivyo hapa nyuma yangu, tunashuhudia namna gani ambavyo mashabiki wamejitokeza na baadhi ya watu ambao wamejitokeza pia kwa ajili ya kuisindikiza siku hii ya leo kwa ajili ya kujiandaa vyema zaidi na kuipa nguvu siku yao hiyo ya mchezo wao mkubwa dhidi ya Al Ahly. Watu ni wengi ambao wamejitokeza hapa. Mpenja TV tupo nao sambamba katika kusogezea kila tukio ambalo linaendelea hapa. Tunawaona kabisa kina Jimmy Kindoki wapo hapo, wamekuja kuungana vyema na mashabiki wao, mashabiki wenzao nikimaanisha hivyo, ambao wanapatikana huku Karume Ilala. Lakini pia naona Kevo Lastiboni naye yupo hapa kwa ajili ya kuongeza hamasa mbili tatu ya kuisindikiza jambo lao hilo ambalo wamejiandaa nalo. Wanayanga wanalipi, wamejiandaa na nini, wana yapi ambao wanataka kutuelezea hapa? Sisi tumekuja kuwasikiliza vyema. Mpenja TV watuelezee ni lipi hilo ambalo wanataka kulionesha hapa. Salia nasi Mpenja TV kwa kutufuatilia moja kwa moja na matukio yote ambayo tunakusogezea hapa. Mimi naitwa Kaina, nyuma ya kamera yupo Bruno Kalolela. Utampata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Salia nasi kwa matukio yote ambayo yanaendelea hapa.
Cha klabu ya Yanga Sports, ambapo siku hii ya leo kama nilivyoweza kukujuza wamekutana hapa Karume huku Ilala kwa ajili ya kuzianza rasmi hamasa zao kuelekea mchezo wao wa kimataifa ligi kuu ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly, ambapo tena kupigwa vikali Disemba 2 mwaka huu 2023 katika dimba lao la nyumbani Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili za jioni. Na kama unavyoweza kuwatazama hapo, furaha na bashasha kubwa ndo linalotawala katika nyuso zao. Ni namna gani ambavyo wanayanga wana furaha kubwa zaidi. Takriban miaka 25 hawakuweza kupata furaha kama hii ya kimataifa. Leo wanafurahi, wanashangilia. Ni namna gani ambavyo walikuwa wanatamani, wanangojea kuisubiri siku kama hii na wao waweze kuipeperusha bendera yao ya Yanga kwa uzuri zaidi. Tunaona hapa namna gani wanafurahia. Franki, mambo vipi?
Sawa vipi dada?
Naona umefurahi haswa.
Ya.
Tuambie wana Yanga, mnaanza safari mbona mapema sana? Mnamaanisha nini?
Hii sio mapema. Mtu yuko nchini mwake huwezi kumwambia ni mapema. Sisi tuna uhuru wa kufanya jambo lolote lisiwe sio jambo la kuvunja sheria za nchi. Of course.
Wanasema ilikuwa kitambo mlikuwa mnaona wivu namna gani wapinzani wenu wanavyofanya hamasa zao.
Hapana. Sasa hivi Yanga imetoka katika mazingira magumu huko. Sasa hivi tumekuja kwenye mazingira mazuri. Wacha tuenjoy ndugu zangu. Tumepata tabu kipindi hicho, sio sasa hivi. Na ndio maana sasa hivi ukitumwa vilabu ambavyo vinagombania ushiriki wa mashindano makubwa ni Young Africans. Jambo la kwanza lingine ambalo ukisikia leo na kesho Yanga imekuwa ni timu bora barani Afrika namba 1, usishangae, haya mambo yanawezekana.
Kawaida sana.
Yanawezekana, ni kujipanga tu.
Kwa nini mmeanza na mchezo wa Al Ahly na sio michezo mingine ambayo tunafahamu?
Wenzetu hao ndio namba 1 barani Afrika. Sasa nataka tuwaonyeshe ubora wetu na sisi uko wapi? Na ndio maana tukiwaambia nyie mkitoa nao sare sisi tunashinda. Na niwaambie hii ni password nakupa. Huyu tunampiga nje ndani.
Nani Ahly?
Nakwambia tunampiga nje ndani.
Hapa anafungwa na kwao anafungwa.
Anakufa hapa na kwao anakufa. Yeye ni nani? Wanacheza wangapi?
Umemwona lakini
Hana jana jipya. Yaani huyu zilipendwa. Huyu zilipendwa. Anakufa nje ndani.
kitambo sana, mara ya mwisho kumfunga sio leo, umri wa mtu.
Yaani kipindi kile nikwambie kweli. Kipindi kile nilikuwa nacheza naye, kipindi kile kweli nilikuwa sina simu bora. Lakini papatua yake yangu na yeye.
Papatu papatu.
Papatua yangu mimi na yeye alikuwa anawaambia wenzake hii ni klabu ya aina gani? Tofautisha na wenzetu, akienda huko anashinda, akienda kule anakula tano. Mimi sio hivyo. Yaani akifika kwake kupata ushindi kwangu mimi apate tabu sana.
Ndio.
Tabu kweli kweli. Na mimi nataka nimwambie tarehe 2.
Hangaike sana.
Tarehe 2 nakwenda kukupiga, na nikikupiga inabidi waambie vilabu vingine vyovyote barani Afrika kwamba nimepigwa na Yanga. Usipotangaza tarehe 2 na kurudia tena na kupiga tena.
Sawa, huyo ni Frank Yanga, shabiki na mwanachama wa Yanga Sports. Bado naendelea kuwasikiliza mashabiki na kama unavyoweza kuona Karume kumeitikia kweli kweli. Mashabiki mbele yangu bado wanaendeleza furaha na bashasha lao. Kigoma kinazidi kutembea hapa, tunawasikiliza wana Yanga wana furaha kiasi gani haswa kuzianza hamasa hizi rasmi kuelekea michezo yao ya kimataifa ligi kuu klabu bingwa barani Afrika. Kama unavyoweza kujionea hapa Kigoma kimezidi kupa jamani, nimekutana bado.
Mako, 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 Mako.
Kumbe unaziweza.
Ai, zangu hizi, zangu hizi. Hapo. Tano, tano. Khamsa, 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 khamsa. Mo.
Kumau mlimisi mambo haya, mliamisi.
Tulihamisi sana na ndio wakati wake anarejea. Tushaanza mapema. Yaani ili shangwe na hiki Kigoma, Siara Belouizdad wanasikia wananchi wanafanya nini. Kwa hiyo tushatumia salamu kutoka hapa Ilala Dar es Salaam inafika Algeria kwa Siara Belouizdad.
Lakini hizi salamu mbona ni za Al Ahly peke yake na sio Belouizdad ambao mnakutana nao kesho kutwa?
Siara Belouizdad sisi wetu tu. Tutapambana naye kesho inshallah tutapata ushindi, tutarudi kwenye mechi yetu ya nyumbani kama tulivyoanza na Monastir, tukafunga tukarudi nyumbani tukaenda mchezo wetu wa nyumbani. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo tunaanza na Al Ahly, lazima anyonyolewe, shughuli imeisha.
Sawa, huyo ni Fumau, unawasikiliza na wengine zaidi. Ni maoni kwa ufupi tu, wamejiandaje? Godi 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 godi.
Niambie mama mama, mimi ndo mambo yangu haya.
Unayaweza?
Nimezaliwa Mwananyamala mimi.
Ndio.
Ndo nyumbani haya ni yanu ukinileta Kigoma.
Vishuhuri vya
Mimi ndo mwana ukae Mwananyamala.
sawa, naona wana Yanga mmeianza rasmi sasa hamasa kuelekea michezo yenu ya kimataifa. Mmejiandaje mashabiki?
Eh bana, sisi kama mashabiki wa Young Africans tumejiandaa vizuri sana. Unajua moja kati ya vitu vya hamasa ni kuamsha ndugu zenu wana Yanga wenzenu ambao hawana habari kubwa kwamba kuna mchezo mkubwa barani Afrika unaoihusisha klabu yao ya Yanga Dhidi ya timu kubwa barani Afrika. Unazungumzia mchezo ambao unaihusisha timu namba 1 kwa viwango vya ubora barani Afrika na timu namba 4 kwa ubora barani Afrika.
Halali.
Timu ambazo ziko kwenye top 5 zinazogombania tuzo ya timu bora ya mwaka ya Kafu. Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa hiyo unazungumzia mchezo mkubwa kwenye top 5 pale, hakuna timu ambazo zinakutana zenyewe kwa zenyewe zaidi ya Yanga dhidi ya Al Ahly. Kwa mchezo ni mkubwa, hamasa tumeianza wenyewe mashabiki, tunahamasisha wenzetu, tunawaamsha wenzetu. Huu ni mchezo mkubwa tunauendea, waamke. Sasa kilichobaki kwanza kuombea Yanga dhidi ya Belouizdad, tuombe dua, wachezaji wapambane, watetee matokeo. Lakini mechi ya Al Ahly, mechi ya Al Ahly ni sisi kwenda kupambana Benjamin Mkapa, mashabiki kuujaza uwanja, twende tukaiunge mkono timu yetu. Tumefanya makubwa sana last season kwenye Confederation. Tumefika finali. Wananchi zile raha za kufika finali sisi tunataka zijirudie.
Zirudiwe tena.
Zijirudie. Raha hizo tunazipataje? Tushamkanda mtani chuma 5.
Na nasikia leo mnarudia mchezo kuutazama upya
Leo tunarudia kuangalia mechi yetu ya dhidi ya Madunduka. Unajua sisi wengine tulikuwa Benjamin Mkapa. Kuna baadhi ya matukio yalitupita.
ya kwenye kideo.
Unajua kuna replay, kuna mambo ya kumsikiliza Khalibu Mzinga, umsikilize kidogo commentator namba 2, mambo gani yalikuwa yanatokea, walikuwa wanatia vionjo gani? Magoli kweli tumeyarudia, lakini
Hata siku zote hizo ina maana wewe Godi utakuniambia haujaurudia wewe.
sasa nimerudia wapi na mambo mengi? Lazima niurudie ili nisikie kutane na Yanga wenzangu. Sasa leo tuko kwa pamoja hapa, kina Frank Yanga, kina Daudi Yanga, kina Fumao Mshairi, kina Mwalimu, kina Mustafa, tupo kama wote wana Yanga, tumeenea.
Fumao.
Tunaenda kuurudia mchezo, alafu tunaangalia namna gani ya kuuendea mchezo wa Al Ahly.
Sawa, huyo ni Godi Yanga. Maoni kwa ufupi kama alivyoweza kukujuza, naendelea kuwasikiliza hapa.
Alwatan!
Aliwatani Hamza.
Alwatan! Alwatan Hamza King wa Young Africans.
Vipi kwema?
Niambie, niambie, kwema kabisa.
Naona na wewe umetia timu hapa.
Ndio, hamasa bado tujitokeze.
Hamasa zimepamba moto.
Hamasa zimepamba moto. Tunataka tuoneshe tarehe 2 namna gani tunaendelea kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tuoneshe tofauti sisi na tunaposema tumewacha mbali ndio wanakwenda kuona tunafanya nini. Watulie tuwafundishe na mambo yanafanyika namna gani.
Ndio maana mnamaanisha mmewaacha mbali wakina nani hao?
Tumewacha ambao wanaijua, hataki kuwataja, hataki kwamba tushapa mileage sana. Tukiwataja wanaongeza nini mileage? Sisi tunaomba kutangaza jambo letu. Kesho tuna mchezo mkubwa sana ambao tushaka hesabu zake tushazifanya zimeshakwisha. Tunachosubiri ni filimbi ya mwamuzi tu. Tunataka kesho tunakwenda kuishangaza dunia, sio Afrika, dunia. Tunakwenda kuishangaza. Tunaposema tumesajili wachezaji wakubwa, ndio kesho unakwenda kuona tofauti sisi na wachezaji wengine. Unakwenda kuiona kesho. Hawa kina Pacome bado hamjaona uwezo wao. Kesho ndio mtaona uwezo wao.
Bado hawajaonesha.
Kesho ndio utaona uwezo wao. Kwa nini umekuja Yanga ndio utaona kesho. Nakwambia mwaka huu tunaianza safari yetu ya kutafuta pointi 13 katika mechi 5.
Pointi 13?
Katika mechi 5, andika hiyo.
Kweli wata kwa maana haufungwi.
Nakwambiaje wewe utajua wewe, lakini nakwambia tunakwenda tunaanzisha hamasa yetu ya kutafuta pointi 13 katika mechi 5.
Anamaanisha kwamba Al Ahly mwenyewe atatia amri kwa.
Ndio. Nishakwambia tunatafuta pointi 13 katika mechi 5. Tunazipataje? Wewe usio na wasiwasi wote. Umeelewa? Usio na nini? Na wasiwasi wote. Tunahakikisha kwanza tuna pointi 9 za nyumbani, zote zinabaki nyumbani. Umeelewa vizuri? Tukitoka hapo tunataka tushinde mechi 2 away na tutafute sare mechi 1.
Sawa, ni maoni kwa ufupi kama alivyoweza kukujuza, huyo ni Alwatan Hamza, naye ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga. Amefika hapa kwa ajili ya kuziendeleza hamasa hizi kuelekea mchezo wao wa kimataifa Desemba 2 ya mwaka huu 2023 dhidi ya Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa majira saa 1 kamili jioni. Mpenja TV tupo hapa tunakuripotia kila tukio ambalo linaendelea kwa umakini kabisa. Yapi ambayo yanaendelea, salia nasi kutufuatilia kwa umakini zaidi. Mimi naitwa Kaina, shukrani sana.
Tabulele, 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 tetera, kwa sababu kuelekea mechi ya Belouizdad kinachoenda kuwakuta, mechi inachezwa tarehe 24 saa 4.
Tabulele la
Matokeo tunahamisha ya tarehe 5, tarehe 5 tunahamisha matokeo tarehe 5 saa 11 5 Kiingereza ni saa 5 ni 5 kwa mtu akafa 5.
tarehe 25
Kwa hiyo tunahamisha
Matokeo ya tarehe 24, tarehe saa 4, kwa ile 20 tutaitoa, tabaki na 4.
Kwa hiyo CR Belouizdad kesho anakufa magoli 4.
Kufa chuma 4.
We.
Anakufa chuma 4.
Upo kwake lakini
Yupo kwake. Sisi kokote tunashinda. Unajua timu bora. Kwanza timu bora Afrika inagombea na timu namba 1 kwenye timu 5 bora Afrika. Mimi nimo. Timu bora Afrika, mimi nimo. Sawa? Kwa hiyo wale, yaani kitu ambacho tunaweza kuwaonesha ni 4 saa 4, yaani lazima tuwapige goli hizo.
ni mwendo wa 4-4 tu kesho.
Mwendo wa 4-4. Yaani hadi sasa hivi sisi tunahamisha tu 4 kwenda tarehe, alafu tukitoka hapo tunamhamishia kwa Al Ahly, National. Tunataka tutengeneze kibendera fulani, yani ni tarehe 2.
Sawa, Baby Khalil, unamsikia mwenzio anakuambia anaanza na kesho dhidi ya CR Belouizdad ambayo inakuwa tarehe 24 saa 4 na anakula magoli 4.
Sisi mechi ya Algeria tushaimaliza. Focus yetu tunataka tucheze na yule kibonde wa Makolo.
Ala.
Mechi kubwa Afrika sasa hivi ni mechi ya Yanga na Al Ahly peke yake. Hakuna mechi nyingine, hata icheze Man City. Hakuna mechi duniani inayosubiriwa kama mechi ya Yanga na Al Ahly.
Wanayanga, kwa hiyo mmejipanga.
Tumejipanga na tuna uhakika.
Lakini tuliona Al Ahly walishindana vyema na wapinzani wenu Simba. Vipi nyinyi mnahisi mtahimili kasi yao?
Wana kasi gani? Yaani hiyo kasi yao tunaenda kui times 2. Tunafungua booster za Young Africa. Tunaenda kutumia silaha ambazo hatujawahi kuzitumia. Usishangae akachezesha Ngushi na akawafunga Al Ahly magoli matatu.
Ngushi huyu.
Huyo huyo Ngushi anacheza na anawafunga.
Kwa hiyo ulivyomtazama Al Ahly hawatoshi sana wanayanga.
Hawatuchoshi, hawatupi stress wala hawatupi attention yoyote. Game tushaimaliza.
Giant wa Afrika, ukizungumzia michuano ya klabu bingwa anakuaga vyema zaidi.
Ukimwongelea Giant wa Africa ni unamwongelea Al Ahly wa miaka 4 iliyopita. So Al Ahly anaenda kukutana na Yanga ya Gamondi, Yanga ya kocha BBC, sio hiyo Al Ahly. Waambie tushawapigia simu. Yanga mnaokutana nayo ina kitu inaitwa map.
Map hiyo.
Sio Yanga iliyokuwa inamtegemea key striker mmoja. Ni Yanga ambayo yote anayekuja anakufunga. Na Al Ahly wasipoangalia, Diarra pia anaweza akawafunga.
Hawana huyo ni Baby Khalil anakuambia hadi Diarra kambani.
Wasipoangalia Diarra anawafunga. Nimekuambia mechi ya Al Ahly tunaenda kuchezesha wachezaji ambao hawajawahi kucheza kimataifa na bado tunaenda kuwafunga ili Yanga ya quality nyingine. Sasa hivi Afrika wanaangalia tu neno Yanga, wanaifuatilia Young Africa. Yeah.
Sawa, huyo ni Khalil ambaye ameyazungumza hapa hamasa zake kuelekea mchezo wao dhidi ya Al Ahly Desemba 2 ya mwaka huu 2023. Endelea kushuhudia matokeo yanayoendelea hapa Karume huku Dar es Salaam, Ilala, namna gani ambavyo wanayanga wamejipanga. Sisi tupo bayana kabisa. Shukrani sana. Madini gani?
We mama, acha kabisa. Yaani ni hivi, yaani unaposikia Yanga bara la Afrika ndio sasa hivi ndio timu namba 1. Kila anayecheza naye ni mbovu.
Kila anacheza na Yanga
Kila anayecheza naye bara la Afrika ni mbovu.
Afrika nzima.
Afrika nzima
Wadi huyo Al Ahly naye kumbe ni mbovu, mnakutana
ni mbovu. Sasa kwani tulioanza nao sio kwa nasema ni wazima kabla hujakutana nao?
Simba
Unapokutana nao sio bovu.
wabovu.
Sasa amebaki nani?
Sawa, lakini unamzungumzia Al Ahly ambaye siku zote hanaga masiara katika michuano hii ya klabu bingwa.
Al Ahly gani?
Huyo mnaenda kukutana naye.
Al Ahly gani?
Si huyo Misri msimu huu?
Ya msimu gani? Ya msimu huu?
Si ulimuona lakini katika michuano ya FL amechuana sana.
Hawa si walikuwa na Super Cup yao. Al Ahly kafika wapi? Wewe ulishawahi kuona duniani mtu ambaye anapita kwa kanuni akachukua kombe? Ni mara chache. Sawa? Wewe huwezi ukapita kwa kanuni ukachukua kombe. Al Ahly kapita kwa kanuni. Kombe kachukua yule. Eh? Kwa nini?
Kwa hiyo nyinyi mtamfunga.
Simba kapita kwa kanuni na yeye atapigwa nje ndani kama vile vile mwenzie alivyopita kwa kanuni, alivyofungwa na Mamelodi. Sawa?
Sawa.
Ila kila anayecheza na Yanga Afrika ni mbovu.
Sawa, huyo anakuambia kila anaicheza na Yanga Afrika hana uwezo wa kushindana na wao. Ni namna gani ambavyo wana Yanga wanajiamini